Okay, na leo tutakwenda kujifunza namna ya kubajeti faida unayoipata kwenye biashara yako ama kazi yako unayoifanya kila siku. Na vile vile tutaangalia ni njia zipi tunaweza tukazitumia kujiepusha na matumizi mabovu kwenye faida zetu tunazozipata kila siku ama mwisho wa mwezi. Unajua watu wengi sana tunakuwa tuna bahati sana za kupata mishahara mizuri, kwenye biashara zetu tunapata faida nzuri, ila kwenye upande wa matumizi ndio tunajikuta tunafeli. Kwa hiyo siku ya leo nimewaletea clip hii kwa sababu ya kujielimisha wote, maana nimeona nikikaa na kitu kama hichi peke yangu inakuwa si vizuri, wakati tupo vijana wengi tunahitaji mwongozo na mwelekeo, maana wote ni watafutaji na wote tunataka maendeleo. Na kitu cha muhimu na cha msingi, kwanza kabisa wakati unapofikiria kutengeneza mazingira ya faida yako au mshahara wako, lazima kwanza uwe na management kwa sababu ya matumizi yako ya kila siku na akiba yako ya kila siku na faida inayoingia mwisho wa mwezi au inayoingia kwa siku. Hapo watu wengi sana ndipo tunapofeli. Kwa hiyo siku ya leo tutaangalia management inasaidia kwa sababu utakuwa una uwezo mkubwa sana wa kujibajeti. Mfano, kama kwa siku ulikuwa una uwezo wa kuingiza shilingi 10,000, alafu baada ya kuingiza 10,000 kwenye matumizi yako unatumia shilingi 9,000, 8,000, ama unatumia shilingi 11,000, umeingiza 10,000 unatumia 11,000, management itakusaidia kubalance kitu hata kama ukiona matumizi kiasi gani. Kitu cha muhimu au kitu cha msingi kwa sasa hivi, kama una uwezo, sio kama una uwezo, inatakiwa ufanye mpango, uwe na notebook au hata kama ukiwa na daftari lolote lililokuwa dogo, una uwezo wa kuorodhesha ratiba yako ya kila siku na ukaibudget ikakaa sawa. Kama unajua kwa mwezi mshahara unalipwa 600,000 na matumizi yako yanatumika kama 500,000 au 550,000, una uwezo wa kubudget hapo kwenye 600,000 ukaigawanya katikati na ukaanza kutenga matumizi yako ya kila siku. Ukatenga Jumatatu nitafanya hichi na hichi, matumizi yake yatakuwa kiasi fulani, na Jumapili hichi na hichi, matumizi yake yatakuwa kiasi fulani. Kwa hiyo itakuwa inakusaidia wewe kujua wapi unakosea, wapi unapopotea. Unajua unapofanya kitu chochote bila ukiwekea usimamizi lazima kitakuwa kinakwenda ili mradi kimeenda. Kwa hiyo anza leo kujiwekea usimamizi mwenyewe, sio mpaka mtu atokee mbali na aanze kuwekea usimamizi. Na usimamizi ni nini? Ni kitu kidogo tu, kuwa na daftari au ukishindwa kuwa na daftari wewe mwenyewe kujiwekea ratiba zako za kila siku iwe hivi na hivi. Lakini kuingiza matumizi kiholela, hapo lazima utakuwa unapotea kwenye mstari, kwa sababu unakuwa unafanya ndivyo sivyo. Mfano, wewe unaingiza shilingi 5,000 kwa siku, matumizi yako ya kula ni shilingi 4,000 na kodi unalipia shilingi 30,000 mwisho wa mwezi. Sasa hapo ukiangalia haraka haraka hakuna kitu unachokisevu, kwa sababu 4,000 utakula na hiyo 1,000 inayobakia baada ya mwisho wa mwezi inaenda kwenye kodi. Kwa hiyo unakuwa hauna unachokisevu. Cha kukifanya hapo inatakiwa ujibudget uweze kutengeneza kitu ili baada ya muda uweze kuinuka na usibaki kuwa hapo hapo. Kwa leo naomba niishie hapo, naweza nikasema asante sana kwa kunisikiliza.